DW Habari za Afrika.
Nairobi. Mahakama moja ya Kenya imeizuia serikali kuwapeleka maafisa wa polisi nchini Haiti kuongoza ujumbe ulioidhinishwa na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kulisaidia taifa hilo la Caribbean kukabiliana na vurugu za magenge. Jaji wa Mahakama Kuu Chacha Mwita amesema Kenya inaweza tu kupeleka maafisa wake wa polisi kuhudumu nje ya nchi iwapo kutakuwepo na mpangilio sawa na huo na serikali mwenyeji. Mnamo mwezi Oktoba, upinzani uliipinga uamuzi wa serikali wa kutuma maafisa 1,000 wa polisi ili kushughulikia mzozo unaozidi kuongezeka nchini Haiti ambapo magenge ya wahalifu yamewalazimisha karibu watu 200,000 kukimbia makazi yao. Haiti imekabiliwa na ongezeko la ghasia tangu kuuawa kwa Rais Jovenel Moise mnamo mwezi Julai mwaka 2021 katika makazi yake mjini Port-au-Prince. Nairobi. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amefanya mazungumzo na Rais wa Kenya William Ruto mjini Nairobi wakati kukiwa na miito ya kimataifa ya kutaka juhudi zaidi zifanyike kutatua mzozo nchini Sudan. Ofisi ya Rais Ruto imeeleza kuwa mkutano huo ambao umefanyika katika ikulu ndogo ya Sagana mjini Nyeri ulijikita zaidi juu ya usalama wa kikanda na mzozo wa nchini Sudan. Hata kabla ya kuanza ziara hiyo, mwanadiplomasia huyo wa Ujerumani alikuwa amesisitiza juu ya umuhimu wa kuongezwa juhudi zaidi za kutafuta suluhu juu ya mzozo wa Sudan. Mkutano huo unatokea siku chache tu baada ya maafisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa kufanya ziara mjini Nairobi wakinuia kuutafutia ufumbuzi mzozo nchini Sudan kati ya majenerali wawili wanaozozana, mkuu wa jeshi la Sudan Abdul Fattah al-Burhan na naibu wake wa zamani Mohamed Hamdan Daglo. Bamako. Utawala wa kijeshi wa Mali umesitisha makubaliano ya amani ya mwaka 2015 na waasi wa Tuareg wanaotaka kujitenga, hatua ambayo inaweza kuchochea migogoro zaidi katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Katika taarifa iliyosomwa kwenye runinga ya taifa, maafisa wa kijeshi wamesema haiwezekani tena kuendelea na makubaliano hayo kutokana na waasi hao kutotekeleza ahadi zao na vitendo vya uadui vinavyofanywa na mpatanishi mkuu wa Algeria. Kutokana na hilo, utawala wa kijeshi umeeleza kuwa makubaliano ya amani yaliyojulikana kama makubaliano ya Algiers yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa yamesitishwa. Serikali imetangaza mara moja usitishwaji wa makubaliano hayo. Kundi la CMA ambalo ni muungano wa makundi ya waasi yaliyoundwa na jamii ya watu wa kuhamahama wa Tuareg nchini Mali limesema halikushangazwa na uamuzi huo. Abidjan. Juhudi za wenyeji wa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika Ivory Coast kutaka kocha wa zamani Herve Renard kurudi kuinoa timu hiyo zimeambulia patupu baada ya kocha huyo kuikataa ofa hiyo. Renard ni kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya Ufaransa na Ivory Coast ilikuwa imeliomba shirikisho la soka la Ufaransa kumtoa kwa mkopo kocha huyo mwenye umri wa miaka 55 ili kuinoa Ivory Coast. Ivory Coast ilimfuta kazi Jean-Louis Gasset aliyekuwa kocha msaidizi wa Ufaransa chini ya Laurent Blanc na imemteua Emerse Faé kuwa mkufunzi wa muda, japo alitumai kumrai Herve Renard kuchukua nafasi ya kocha mkuu. Renard ni mshindi mara mbili wa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON, akiongoza Zambia kushinda taji hilo mwaka 2012 walipoifunga Ivory Coast kwa mikwaju ya penalti na mnamo mwaka 2015 ambapo Ivory Coast iliifunga Ghana kwenye mechi ya fainali. Herve Renard amekuwa mjini Abidjan kutazama mechi za hatua ya makundi ya michuano hiyo kama mgeni wa serikali ya Ivory Coast. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.